Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Ihsani ina maana ya popote unapokaa, popote unapofanya kazi, lolote unalolifanya, antastashira adhamat Allah, uwe na feeling, uhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Ibada ni kalima jamia. Ukikaa ukimswalia Mtume ni nini? Ibada. Ukivaa kwa nia ni nini hiyo? Ibada. Tuachane na wale wanaosema kwamba ibada tauqifia, kwamba nyinyi mmekaa mmemkusanyikia Mtume, mmelipokea hilo moja kwa moja kwa Mtume kukaa hivi, kwamba ibada ina sura maalum. Sitaki kwenda huko. Sasa hii ihsani ndio inatakiwa iwepo katika maisha yetu. Hata elimu hii inapokosa ihsan inakuwa haileti matunda yanayotarajiwa. Ndio unakuta mtu ana elimu lakini kwa wake za watu. Sheikh wangu naambia nisiende. Hizi hadhara ni lazima tuambiane ukweli. Haiwezekani una elimu alafu ukawa ni kinara kwa wake za watu. Haya tutayasema, na ikitokea katika hadhara tunakuja tukakatazwa au tukaambiwa tusiseme kwa sababu tunasema kweli, itakuwa fabiha wa neema. Si wengine tusiposema tunafurahi, wengine wasiposema wanaweka nongwa. Mtu akiondoka, siendi tena bwana, sijasema. Tukiwa na elimu, elimu iwe na ihsan, tuache kurogana. Katika nafasi za uimamu, Mufti juzi kazungumza kwamba watu waache kufanyana nini? Hasadi. Mimi ni mhanga, nishawahi kuswalisha mahala, wakati naswalisha chini nikakanyaga, nikaona kuna vitu vizito vizito, vitu vigumu vigumu, nikasema ngoja nimalize swalatul asiri. Kumaliza nikampa mzee mmoja nyuma, bwana wewe endelea na tasbih. Juzita khairan Sharif Firdaus. Ngoja niendelee na tasbih, ngoja niendelee na tasbih zangu, lakini niangalie hapa. Nikamwambia mzee wewe endelea, ongoza, mimi nitaendelea nazo kimoyo moyo. Kufungua chini ya mihrabu nikakuta hirizi na usinga. Naam, nimekuona. Ayyukum ayyukum, tuache hasadi. Na ndio maana waliotangulia walikuwa wanajifunza ilma al-ihsan. Masahaba wanatuambia tulikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fata'allamna al-iman thumma ta'allamna al-Quran fazdadna bihi imana. Tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Cha kwanza alichotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni iman, ni ihsan. Thumma ta'allamna al-iman, kisha thumma ta'allamna al-Quran, kisha tukajifunza Quran, fazdadna bihi imana. Ile Qur'ani ikatuzidishia nini? Imani tuliyojifunza kabla ya kusoma Qur'an. Maisha ya Muislamu ni ihsan. Kama ihsani ingekuwa imetamalaki katika maisha yetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuqaddiru, ndio anayepanga, tusingeoneana choyo. Ingekuwa katika mambo yetu, hata katika mambo yetu ya kitaasisi na kisiasa tunatangulizana kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri anashauri kwamba mimi naona ukhalifa apewe Umar. Umar anasema, Abu Bakar, sijawahi kusikia maneno yanayoniudhi kutoka kwako kama maneno haya. Mimi nashauri wewe ndio khalifatul muslimin, wewe.
Mtu anamwangalia mwenzake anaona wewe bwana tangulia, una sifa, una qualification kuliko mimi. Lakini leo anaweza mtu akawa na qualification ambaye hana qualification anamtengenezea zengwe, anamchinjia mpaka mbuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.